Ambao ni yeye mwenyewe Rais wa Jamhuri ya Muungano pamoja na Spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson, ambaye amekuja kumjengea
Geuka hivi.
nyumba muhitaji. Magoti tena, nikupiga magoti tena, nikupiga magoti na tena, magoti yangu ni haya hapa, kulala chini kabisa, kulala chini kumwambia Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba wananchi wa Matema wanakushukuru, wanakushukuru, wanakushukuru sana sana sana, na kuombea kwa Mungu. Mungu akubariki, Mungu akuinue, Mungu akusaidie, njia yako iwe nyeupe, na kama ni kwenda hija, nenda njia iko nyeupe, nenda, nenda ukahiji, na sisi tuko nyuma yako, tunakuombea, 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 tunakuombea Dr. Samia, ninakuombea, tunakuombea. Nina hakika leo ni Jumapili, na mimi jana nilikuwa kwenye ibada, tumekuombea siku ya Jumamosi, leo Jumapili watu wanakuombea Dokta. Hakika wewe ni rais, ninakuomba sana, langu la hilo ndio la mwisho. Kama ni kwenda hija, nenda hija, dua yako imekubalika, tena haijapinda, imenyoka kama moshi ambao unakwenda juu. Baada ya kusema haya, niseme Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi endelee. Tuendelee.
Tukio hili, tukio ambalo linaendelea katika kijiji cha Matema, kata ya Matema, ni la kihistoria ambalo halitafutika, halitafutika, halitafutika.
Kuna tukio.
Limegongwa muhuri ambao muhuri huo ni wa dhahabu. Muhuri huo ni wa dhahabu ambao ni yeye mwenyewe Rais wa Jamhuri ya Muungano pamoja na Spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson, ambaye amekuja kumjengea
Geuka hivi.
nyumba muhitaji ambaye kwa neno ambalo ni rahisi zaidi, kwa sababu huwa ninaniletea kichefuchefu ile neno, lakini acha tu nilitumie neno mlemavu. Lakini ulemavu mtu yoyote anaweza kaupata muda wowote. Mlemavu huyu ambaye anajengewa nyumba kwa kupitia kinywa changu mimi diwani mwakilishi wa wananchi wa Matema, nikawaomba waandishi wa habari wakaja Matema, wakaenda eneo lile la tukio kumuona yule mhitaji. Yule mhitaji kwa kweli alikuwa ana hali mbaya, ni mlemavu wa miguu, ana familia na mambo yake, hana pahala pa kulala. Bile jambo nikaanza kulifuatilia na kuwaita waandishi wa habari, wakaja. Kwa kweli nawashukuru sana waandishi wa habari, waliwahi kuja, lakini waliokuja dakika hii ni waandishi wa habari kutoka Ipinda Online TV. Wakaja wakaenda kwa yule mtu, na kweli walimuona yeye mwenyewe, si kwa kuhadisiwa. Wakazungumza naye. Walipozungumza naye, lakini kwa kupitia mimi mwakilishi wao wa Matema, wakafanya naye mazungumzo au interview. Baada ya hapo ile habari ikarushwa. Ndio maana nikasema habari inakuwa ni habari. Wenye mapenzi mema, Rais wa Jamhuri ya Muungano Dr. Samia Suluhu Hassan, Spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson akaiona ile habari. Kwa kweli hawakuchelewa, wamekuja kumuona yule mnufaika. Hivi ninavyokuambia, nyumba inapigwa bati, nyumba nzuri, itakuwa na kila kitu, choo cha ndani kwa mahitaji yake yule mtu ambaye ni mlemavu, lakini na mambo mengi ambayo atakuwa nayo yule mlemavu. Hili mimi niseme, niongee kwa, yani kwa sisi, nikisema kwamba ni kwa uchungu, hapana. Naongea kwa furaha kubwa ambayo imefanyika katika kata yangu Matema. Kwa kweli, nini cha kumlipa rais wangu wa Jamhuri ya Muungano? Kipo cha kumlipa spika wangu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Langu kubwa ni kuwaombea, ni kuwaombea dua, kuwaombea sala, kuwaombea maombi, kwamba kila ambacho kinakwenda kinyume na wao yashindwe na hayana mamlaka, kwa sababu ni misingi ambayo imewekwa na Mungu mwenyewe.
Maana Mungu anasema tiini mamlaka ambayo yamechaguliwa na wananchi. Dr. Samia Suluhu Hassan amechaguliwa na wananchi. Dr. Tulia amechaguliwa na wananchi wa Mbeya. Dr. Samia amechaguliwa na wananchi wa Tanzania, na miongoni mwao ni mimi, Tanzania bara na Tanzania visiwani, Zanzibar. Ndivyo tuliowachagua wale viongozi. Faida keki ya taifa, na mimi nimeionja na naendelea kuionja kwa uzuri kabisa, kwa mnufaika yule. Kwangu mimi sina la kuli, sijui nielezee vipi, maana nikimwaga hizo sifa zingine zitatapika. Lakini mama, mama wewe, mama wewe, mama wewe, mwenye huruma, mwenye mapenzi mema na nchi hii, hakika hakika Mungu yuko pamoja nawe. Nina hakika sio ardhi hii kwamba ni ardhi takatifu hii, takatifu hii, lakini ina watu wenye hekima. Ebu Mwenyezi Mungu wainue hao watu. Muinue Dr. Samia Suluhu Hassan, muinua Dr. Tulia Ackson, wainue wote, wainue mawaziri, wainue wenye viti, wainue viongozi mbalimbali, lakini sio tu wao, hata viongozi wa kiroho ambao tunao ndani ya nchi hii. Tuna mashehe, tuna maaskofu, tuna mapadri, tuna wachungaji, tuna wainjilisti, tuna walimu. Wote hao wanaiombea amani ndani ya nchi hii. Mimi niombe, kuomba kwangu hakutakoma, kuomba kwangu hakutakoma. Kama kila mwaka inakuwa ni Ramadhani, kama kila mwaka inakuwa ni Kwaresima, mimi nitaendelea kuomba, kuiombea nchi yangu ya Tanzania. Mimi nchi ya Tanzania ndio mama, ndio baba, ndio shangazi, ndio mjomba. Sina pa kukimbilia, siwezi kwenda nchi yoyote. Mimi nchi yangu ni Tanzania. Ndio maana nina nembo, nina nembo hii hapa, hii bendera ya taifa, kwamba ndio taifa langu, ndio taifa langu, ndio linanifanya niye natembea kifua mbele. Nina chama changu CCM ndicho kimenifanya mimi niwe diwani wa kata hii ya Matema. Nina hakika, nina hakika yote na ambayo naongea kwa uchungu, lakini naongea kwa furaha. Ibariki Tanzania yangu, ibariki Tanzania yangu, bariki viongozi wangu. Mimi ni mtu mmoja mnyonge na nina hofu na Mungu. Hofu yangu ya Mungu kwamba kila mwananchi wangu, kila mwananchi wangu awe huru, awe huru ndani ya nchi yake. Ndio maana nimekuwa ni mtetezi wao, ninawatetea wananchi wangu, nawatetea wanyama, natetea misitu ambayo sitaki misitu yangu kama milima hii Livingstone kwamba wakati, maana ninamuunga mkono Rais wangu wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania, ninamuunga mkono waziri wa mazingira ambaye tunatunza mazingira ya milima Livingstone, kwa sababu ili tupate hewa safi na tupate mvua na tupate mimea na tupate mazao. Sasa mimi ndio maana nasema ni mwakilishi wa wananchi, na nawakilisha hata milima, nawakilisha misitu, nawakilisha kila kitu, hata kipepeo. Mimi ni mwakilishi wao.
Asante sana Mheshimiwa Diwani. Asante.